Nimefanya kesi miezi kama 7 iliyopita mwaka huu, kitu kama hiyo. Kesi amekuja mtu na mke wake, bwana ataka bibi arudi nyumbani. Bibi asema kama hakuniacha hapa jioni ya leo mimi nitajiua leo, na ngoja tu wanangu waje kutoka skuli tuagane, mimi najua nitakachofanya. Mwanamke nini? Mbona wataka kufanya ukafiri? Nasema huyu haturudi nyumbani, mimi naye haturudi nyumbani. Shida yako? Asema shida ya mume wangu huyu amenioa, tumeoana karibu sasa miaka 18, watoto wetu, lakini habadiliki, aniudhi kila usiku. Shida yake nini? Shida yake ni ulimi wake tu. Ulimi wake, kubeba ulimi wa huyu, afadhali uambie kubeba ngamia kutoka naye Kawangware kumpeleka Kariobangi ukirudi naye, kama kubeba ulimi wa huyu. Sina raha mimi na ulimi wake. Tukamuuliza mwanamke, vipi mambo ya nyumbani, chakula? Asema chakula sisi tuamwaga, sisi tuna madustbin ya kwamba kesho lazima tutamwaga chakula. Nyumba yetu amejenga huyu, amejenga nyumba ghorofa 4, iko hapa mjini. Nitakuonesha, nitawaonesha. Hii nyumba yetu ya ghorofa 4 si nyumba vile kwamba basi katika zile ghorofa 4 utakapo kulala wewe nenda kalala. Sisi tukata shauri tu, leo weather baridi tushuke chini, leo kidogo kuna joto twendeni juu tupate upepo. Na kila room na kila flat iko, hakodishi huyu, amekodisha tu maduka chini, lakini kuanzia ghorofa ya kwanza mpaka juu sisi ni stadium, si nyumba. Tuna kila kitu. Mgeni wetu yoyote sisi nkumwambia tu, mgeni gani mpandishe wapi, mpeleke wapi? Hatubambanyi sisi, hatungii, hatupati mgeni sisi tukafadhaika, bedsheet itafaa, hatuna kwetu. Hiyo ndio nyumba tunayoishi. Chakula wataka kiwekwe ghorofa moja, tunataka tuweke kila wendako, waweza kupika huko huko ukamaliza huko huko mkala huko huko. Lakini huyu chakula kikishawekwa, kula biriani ya kuku, wewe kushakula kwenu. Nyinyi kuku mnachukua kwa mganga tu, asongezewe magrapes yale na maapple. Kushakula hii matunda kwanza iko na afya sana, na wewe afya yako natakiwa kula. Naona vile wewe nanona kama kondoo. Sasa shauri ya hii matunda, ongeza matunda, kula matunda. Hapana ogopa kama vile nyumbani kwenu. Hii matunda nyinyi mlikuwa watu mmoja na kula matunda watu 7, kula kila mtu yake. Aniuliza shekhe, alika matunda haya? Hata kama mimi nataka. Asema utoa senti zangu kwenda kununua matunda kaacha yake. Ukifika ndani ya mafriji yasema ni mabirika ya ma ice cream. Wataka nini? Vanilla, sijui upuzi gani, sijui upuzi gani. Asema sisi hula ice cream kama kula wali. Si mambo ya kikombe cha kahawa, mimina mimina sawa sawa. Ile ice cream mimi naleta kutoka juzi bado maliza nyinyi. Shida gani nyinyi hapana kula? Mimi nataka nyinyi nakula sawa sawa, nakuwa kama ng'ombe. Tusikizane vizuri. Si nyinyi mnataka nyumba za pesa? Nyingine ni hizo. Asema huyu amenipeleka Maka, kama usikie kuna mtu amejuta kwenda Maka ni mimi shekhe, nakwambia mbele yake. Asiwadanganye huyu hapa sasa hivi kwa sababu wataka nrudi, ana vijineno huyu hajui kusema. Anaambia kushaona Al-Kaaba, kama wewe unaishi na baba yako. Ungeona hii nyumba ya Mungu. Nenda tembea Al-Kaaba, gusa, nenda busu, hii nafasi yako wewe, hata baba yako hawezi kufika. Labda mimi nimlete. Asema karibu nimwambie Mungu ile Maka yangu mimi ya Rabbi basi. Kila jioni ana habari hii, kila alasiri ana habari hii. Akikuletea nguo, utakasiri. Wewe waziona nguo amezibeba.
Kweli nguo tunazovaa sisi kweli, lakini hiyo sasa zaja hiyo kupewa wewe pengine. Sasa Sheikh, mume huyu nakwambia mbele yako, kwake mimi sirudi tena, nataka kwenda wapi sasa? Mimi ikaniingia, nafikiri huyu mume ikiwa neema ni hii, labda huyu mwanamke ashajengewa, sasa ona ndiye akajitawale kwao. Amwambia nataka niache nirudi kwa nyumba ya karatasi kwa mamangu, mwambie mimi sichukui hata blanketi kwake, sitoki nayo, tarudi kwa mamangu pale nilipokuwa, anisaidie tu watoto wangu hawa wadogo wadogo, aniache mwenyewe nao. Kwa hivi sasa, je, yule mume wa kwanza wa kuikanda mimba mwenyewe akamsikiza mtoto wake iwalie iwacheka, akamkanda mkewe mpaka akalala, na huyu wa mapajero ruka Nairobi Hospital. Leo waona iliyo romantic na iliyo sawasawa ni ipi?